La uhaba wa walimu na mimba za utotoni lilipewa kipaumbele kwenye hafla ya elimu iliyoandaliwa katika kaunti ya Taita Taveta. Wabunge wa kaunti hiyo wakitaka walimu wa eneo hilo kujumuishwa kwenye mpango wa marupurupu ya maeneo kame, wakisema ndio sababu ya uhaba huu wa walimu. Spika wa bunge Moses Wetangula akiahidi kuongoza mikakati kuhakikisha uhaba wa walimu eneo hilo unashughulikiwa, kama anavyotuarifu Keith Simiyu.
Kwenye hafla ya siku ya elimu kaunti ya Taita Taveta iliyofanyika katika shule ya msingi ya Soweni, changamoto shuleni humo na haswa swala la uhaba wa walimu zilizungumziwa kwa kina.
Hii gazettement ya mwaka 2015, recommendation iliyotolewa ni kwamba Taita Taveta district entire, na mimi nitakuletea hiyo document kwa ofisi yako. It is a hardship area kwa Teacher Service Commission. Lakini cha kushangaza, walimu wa kutoka Wundanyi na Taveta hawapati hardship.
But TSC iko na discriminatory policy ya kutufinya sisi watu wa Taita Taveta. Wanaweka analysis ya population ya Taita Taveta, alafu wanatuwekea wani walimu wangapi wanatakana wawe Taita Taveta. So our schools are suffering because huko mashinani kwa shida kuna shule ziko na population ndogo. Sasa wanatunyima walimu wakisema sisi ni wachache. Lakini kuna shule wazazi hawa mwingine amesema wanalipa walimu wa board kwa sababu ya policy ya TSC.
Sababu hii ikitajwa kuchangia kudorora kwa masomo maeneo ya Wundanyi na Taveta, huku shule zikizidi kufurika wanafunzi.
Speaker Moses Wetangula, don't waste time. When we go back to the National Assembly, put the question. Tutaweka next and the next will have it. Hii sehemu ikuwe hardship area.
Ministry ya Education ikatuambia mambo haya ni ya Interior. Kwenda Interior wakatuambia mambo haya ni ya TSC. Alafu corona ikaingia. Wakaanza mchezo kuzunguka, lakini wakatuma interministerial team ikakuja Mwatate headquarter ya county. Na wakazunguka hata Taveta hapo alikuja small team. Nao pia wakarecommend kwamba it is true we need hardship allowance.
Yale yote nimeandika, hata waziri wa elimu nikiwa hapa nimempigia simu, nimemwambia yale yote nimesikia. Nikirudi Nairobi, nimeambia Mama Haika na Bwire na Mwashako wakuje ofisi ili niwasaidie kufikia kila ofisi ya serikali waweze kutatua yale yote tumesikia hapa.
Hali hiyo imetajwa kuchangia wasichana wengi kuacha shule, jambo ambalo limesababisha ongezeko la visa vya ujauzito kwa watoto.
Director of Education, mimi nataka waambie Dr. Belio Kipsang, nataka waambie waziri Bwana Machogu kwamba wananchi wa Kenya wamechoka na kuambiwa takwimu ya wale wasichana ambao wamepata mimba kama wanafanya mtihani. Sasa kuanzia mwaka huu kwenda mbele, tunataka mtupatie majina na takwimu ya wale wanaume ambao wamepea hao wasichana mimba, na mtuambie ni kitu gani ambao mmefanya ili wale wanaume wasiendelee kupatia watoto wa shule mimba tena.
Lazima tu protect watoto wetu. Vile Didmus amesema, ile drastic action yake hiyo mimi sitaki kuingilia, lakini kama wewe unapenda watoto wa uniform, nunulia bibi yako uniform.
Lakini mwenye atafanya mtoto atoke shule, sisi kama wanawake wako wenye wako kwa bunge tutafika wote hapa na tuanze kupigana na nyinyi, na si eti tunatishia wanaume.
Viongozi wakiirai jamii kuwekeza zaidi katika elimu ya wanao ili kuinua viwango vya elimu.